Mimi naitwa Valentino Maganga Daudi, ni mwanasheria kutoka Mfuko wa Hifadhi ya Jamii kwa Watumishi wa Umma, lakini pia ni mtaalamu wa masuala ya hifadhi ya jamii Tanzania. Nilipata fursa leo kufanya wasilisho la hifadhi ya jamii, social protection. Tumefanya hapo asubuhi hii na kwa kweli nashukuru imekwenda vizuri na mawakili wamefurahi, na wamefurahi kwa sababu hii ni moja ya eneo ambalo muhimu sana katika maisha yao. Kwanza kama wanasheria, ili wawe na nafasi nzuri ya kuwashauri wateja wanapowafuata kuhusu jambo hili la hifadhi ya jamii, social security. Lakini pia ni muhimu kwao pia kama pia wanajamii, kwa sababu social security ni jamii kwa ujumla, na namna ambavyo wanaweza kuwa na ulinzi hata baada ya kuwa wamefika katika umri mkubwa au wamekumbwa na majanga mbalimbali, including hilo la umri mkubwa. Kwa hiyo nayo namna gani inaweza kuwasaidia. Kwa hiyo kimsingi tumeweza kwa train kwa maana ya uelewa wa ujumla concepts zake, lakini pia na uelewa kwa maana ya dhana yenyewe katika maisha yao binafsi kama wanajamii, kama wanasheria, kama waajiri, kama waajiriwa. Kwa hiyo itawasaidia pia na wao kuona namna gani wanakuwa sehemu ya mifuko ya jamii ili watakapofikia umri wa kustaafu au watakapokumbwa na majanga ambayo hawana uwezo tena wa kwenda mahakamani na kutengeneza hayo mahela wanayotengeneza sasa, basi mifumo ya hifadhi ya jamii iweze kuwasaidia na waendelee kuishi maisha yao. Lakini kikubwa zaidi nataka nilieleze pia, hili ni muhimu hata kwa jamii kwa ujumla, ni vizuri kuwa katika mifuko ya hifadhi ya jamii, aidha kama uko katika sekta binafsi tuna mfuko wetu wa hifadhi ya jamii wa NSSF, lakini pia ukiwa katika sekta ya umma tuna mfuko wetu wa PSSSF. Kwa lazima hakikisha umesajiliwa katika mfuko. Ni jambo la kisheria, ni lazima kisheria wewe umesajiliwa, lakini ni muhimu sasa na wewe kama mwanajamii kuhakikisha unakuwa kule, kwa sababu faida moja kubwa ambayo pia huwa nimeeleza na leo, utakuwa na uwezo pia hata wa kuendelea kutunza familia yako hata ukiwa kwenye kaburi, kwa sababu kama umekuwa kwenye kaburi umeshafariki, tuna mafao ya warithi na itaendelea kupata familia yako na itaendelea kuwa katika nafasi nzuri. Kwa hiyo ni wito pia kwa jamii, lakini wito pia kwa wanasheria wenzangu, hii ni muda mwafaka kuhakikisha wanaweza kujiunga na mifuko ya hifadhi ya jamii, hasa hao ambao wanafanya katika private sector, wahakikishe wamejisajili NSSF ili kusaidia maisha yao na maisha ya baadaye hapo hata watakapokuwa hawapo. Changamoto kubwa kwenye mifuko changamoto zitakuwepo za uendeshaji wa hapa na pale, lakini kubwa zaidi ninaloliona mimi ambalo ni muhimu zaidi na nimetumia nafasi pia kuwaelewesha ni uelewa wa dhana yenyewe. Watu wengi hawajaielewa hii dhana ya hifadhi ya jamii, na hivyo kutoielewa wameshindwa kujua matunda yaliyoko ndani ya hii dhana. Kwa hiyo kupitia forum hii ya leo nimeufanya wasilisho nikiamini kwamba wameelewa dhana, na katika kuelewa dhana sasa itakuwa rahisi kwao kwenda kufaidi matunda ya hii dhana ya hifadhi ya jamii. Kwa hilo ndio kubwa zaidi.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.